The most dangerous jobs in the world.
Kweli, In the world. Si Kenya peke yake, all.
Kazi in the world. Unaona kuna watu wana risk maisha yao hapa nje ndio mambo yao iende fiti.
Kweli wako wengi sana. Ukiangalia siku hizi kwanza hii 21st century, job zenye ziko ni zile zenye unafaa uende kwa field.
Ni zile risky. Kweli.
Hizi za job za ofisi siku hizi ni rare sana, zimekuwa less sana,
Zimekuwa less manze. By the way, unajua jobs ofisi sahii ni less.
ni less. Alafu unajua na ziko less aje?
Very less.
Wenye wako hapo wadai kutoka.
By the way, wanapeana connection msee.
Mjamaa kuna 80 years, 70, bado tu ako tu pale pale kwa ofisi jo.
Manze. So Kim, unajua tukiangalia hii topic yetu by the way, kuna watu wanasuffer hapa nje in the name of kusearch wapate their daily living, si ndio?
Riziki, yeah.
Yeah, so kuna job kama
Alafu sasa Kolo kuna job ingine hapa, construction.
By the way iko kwa hii list.
Kwanza mimi nimeitoka tu saa hii saa hii.
Oh.
Ushapewa, umeenda kutafuta ukapata kila mtu ashapewa mboka. Sasa mboka yenye sasa mboka yenye jua sasa ndo umekuja mwisho, unaambiwa ngaje?
Mjengo.
Tunataka simiti 10 huko fifth floor. Wewe niambie 50 kg simiti ziko nga 50 kg hii, achana na hii, kuna hii ingine ya nini ya kuweka tarazo hii ya floor. Achana na hiyo ni simiti hiyo original sasa hii.
Simiti yenyewe.
Simba cement. Bana hii kitu kwa huku maliza. Bado fifth floor hiyo ni stairs unapanda Kolo, piga hiyo hesabu.
Inakuwa mzito.
Uko na 50 kg umebeba kwa mgongo.
Hapa hivi nje by the way, wanaume wanahangaika msee. Na ukiangalia hata hizi job most zenye zinakuwa risky ni wanaume wanazidu. At long last ukirudi pale hivyo manzee, unasikia familia oh, una mara ati una provide dog less.
Kweli ah.
But we unadhani shughuli kama okay, hiyo construction workers, unadhani do yenye msee ulipwa ndo inafaa na hiyo job anadu?
Hata haiko worth it. Kusema kweli haiko worth it.
Hizi kazi hard ziko most, na naona hapa hivi kuna oil and gas workers, rig workers.
Hiyo mbaya, hiyo sasa ni mbaya.
Hiyo sasa ndo inakuwaga deadly. Na hata kuna job fulani pia mining msee.
Hiyo sasa ndo mbaya.
Na jamaa bana, lakini hizo job
Hiyo inafanyika kuna ile ifanyikanga sijui wapi.
Migori
Sijui ni miguu ile yenye watu wali jo.
ile yenye landslide nini iliporomoka nao pupu na ikawazika. Hata mapolisi wako at risk.
Hata mapolisi wako, hata madere.
Kwanza mapolisi wako at risk sana juu. Hebu niambie wewe, oda imetoka enda base fulani, enda ushike mwizi fulani ako na bundu.
Ako na bunduki.
Wewe uko na family, uko na
Uko na
responsibility kaa zote. Ule mwizi anajua yenyewe akipatikana ana anything to lose.
Yeah, ana nothing to lose.
So ni jamaa hata we polisi ukikaa maana kushanda msee na shughuli.
Yeye ni katambe kakuje kakuje.
Yo, what's up guys, ni aje? Ni Collo Creative Television siku zote manze. Saja manze tuna big up juu bila yeye unajua tuwezi kuwa tuko mpaka saa hii, si ndio?
Kweli kweli eh.
Yeah man. So Kim, sijui umekuaje msee?
Yo, it's your boy Kim siku zote, it's a new day, new episode hapa Creative Television.
Yeah man.
Siku zote before tuanze tunashukuru kwanza mafans jo. Mafans tunapiga salute kwanza.
Manze.
Kwanza jana kuna msee alini text kwanza nini yangu, alini DM hapo FB. Aliniambia ati guys tunafanya kitu fiti na tuendelee hivyo jo.
Tuendelee hivyo, si ndio? Mimi manze jana unasikia nimestuka hivi napeleka mama kubuy nyanya kwa kibanda. Napata madha, unajua madha, si unajua sasa ni Januari.
Ah, kweli.
Hakuna shughuli. So ule madha alikuwa ametulia tu manze. Kumbe naona ana watch video zetu.
Anapitilia kuna
Na si ati mtu tunajuana, ni mtu labda ni kama tu aliona pale hivyo alikuwa na scroll.
kweli
So na show yake ilitubamba, by the way tulivibe na yeye. Though alikuwa hakuwa amesubscribe.
Yeah.
Kamwambia finya hiyo notification bell manze.
So hiyo inamaanisha aje?
Si ndio?
We are doing something.
Manze, usikuwa una watch tu video na ujui. We subscribe, hiyo ndo kitu ya maana.
Ya kweli.
Alafu jue sasa tumeingia 5500 subscribers.
Yeah, tunakuja tu pole pole.
Yeah, so hiyo ni achievement, ni step manze, ni unajua kitu poa huwa inakujaga pole pole.
Ina taking time yani and we develop eh.
Huwa ina take time, si ndio? Yeah man. So Kim, umeona Kenya vile sasa hivi vitu zinaendelea. Yaani kila mtu anashikilia tu miti mpaka unashindwa ni aje.
Bana.
Wewe hujapata miti yote ya kushikilia.
Miti sasa unajua penye ziko Nairobi. Ni river tu hapa. Alafu river huwezi niambia unakaa usiku tunashikilia mti.
Unaweza pigwa, unaweza Pigwa nyongolo mbaya, eh.
Wakuu na wakurugenzi pale mtaani, nakwambia, nimekuja tena na nimekuja na news fine, nimekuja na news fiti. Umekuwa hapo una struggle, ndavaa sandals gani? Nimechoka na viatu, nimechoka sijui na kuvaa open zingine sijui nini nini. Niko na solution yako hapa hivi. Umesikia kuhusu Kolo? Umesikia kuhusu Kolo sandals wewe? Mambo genje, mambo fine. Na hii unaziona hapo kwa screen. Mambo genje, mambo fine, mambo zinashikanisha. Labda nikisema kwa kizungu, mjuage pia nimesomanga. Hiyo kizungu ta.
But then unajua sahi ni kama unaona ile time yenye nani ule Truphena alishikilia miti. Si unaona alitoka kwa block. So watu wengi, unajua Kenya watu wako jobless.
Kweli.
So watu wanaona ni kama hiyo ndio opportunity. Unaona? So but ya mwenzako usiulalie mlango wazi, ndio?
Lakini Kolo si niliona wengine wamefanya si ati kama ya Truphena, wanaifanya in other way ya. Kuna huyu nilimwona ati ana Ya cancer.
Ule wa cancer.
Kuna huyu bado wa sijui HIV, anasema no to HIV.
Ah, kuna mwingine niliona anashikilia miti juu kuna family member wao ni msick.
Yeah.
Unajua kuna kitu ilinichekesha sana. Kuna jamaa alishikilia miti for the last 24 hours, hata hakuna mtu alienda kumuona.
Connection, unajua pia saa zingine pia inalingana connection by the way. Sasa huyu pia labda hakujiposta.
Alikuwa online.
Alikuwa hadi live.
Alikuwa live pale TikTok manze, alikuwa tu na msee wake wa kamera. So alikuwa tu watu wawili. Na unapata ile live yake wase watano ndo alikuwa, unaona?
Huyo sasa labda yeye alienda tu kuifanya tu yani for fun labda. Juu kwenye wenye walikuwa tuliona venye ya Truphena, ule alikuwa I think yeye alishaifanyanga before. Sasa ili kufanya hii tena ni easier kwake watu kukuja kumuona, watu kucome through nini. Juu ni kenye alishafanya. Lakini sasa huyu unajua yeye ni beginner.
Kweli.
Sasa ndio alafu amefanya for less.
Kweli.
Alisema ati anaifanya for 120 minutes, 120 hours hivyo kupanda.
Ingekuwa afadhali, Rekodi, si ndio?
Watu wangekaja hapo. Watu wangecome through.
Lakini niliona Truphena alikama pale hivyo akareply ule msee wa kansa. Alimwambia original itabaki tu kwa original.
Yeah, niliona hiyo nini.
Si ndio? So hizi zingine manze, hizo ni by the way, hizo ni hustling.
Lakini Kolo pia hizo negative comments pia
haziwezi kosa.
Haiwezi kosa. Sasa kama kitu kaa hiyo, mimi nadhani Truphena sahii tuseme yeye ni celeb, ni ka celeb sahii. Hafai kusema vitu kama hizo. Anafaa muencourage.
Kweli, anafai kuwa kwanza ana motivate, anakuja anawaambia ni aje, we kaza tu ina hivyo hivyo, si ndio?
Juu hata ukiangalia unapata ile time ya wanga akipanda kama miti nini. Si yeye akipanda akiona msee anapanda mahali, anaenda anamwambia, muendelee kupanda na mpande mingi zaidi.
By the way, anamu-encourage, Kweli.
Sasa unapata Truphena hakufaa comment kitu kaa hiyo. Anafaa am big up, amwambie to keep on going.
Motivate, si ndio?
Juu.
Manze, unajua ushai noticigi wenye wame make it hawatakagi ama watu wenye wanakam wakuja wafike level yao.
Hiyo ni kweli.
Juu once wakifika level yao watakuwa same na ni kama watapigwa compete.
Ni kani competition. Ndio maana watu wanakuanga na mahaters.
Kweli.
Na vile tunasemanga siku zote, tajiri watabaki kwa tajiri, maskini watabaki kwa Na hiyo ndio kenye iko, na pia tuwezi kuwa tajiri si wote.
Watabaki tu kusota, si ndio? Kweli.
Kila mtu atakuwa na kiburi.
Yeah, man. Yeah, so Creative Television by the way tulikuwa na topic ingine mwecheche mbaya na ni topic yenye by the way sijaiona wase wakiongelea.
Kweli kweli.
The most dangerous jobs in the world.
In the world. Si Kenya peke yake,
In the world. Unaona kuna watu wana risk maisha yao hapa nje ndio mambo yao iende fiti.
Kweli wako wengi sana. Hii life unajua sasa Kolo tulikujanga kujua hakunanga soft kazi rahisi yani.
Hakuna rahisi.
Hakuna zile kazi rahisi hata kukiangalia siku hizi kwanza hii 21st century job zenye ziko ni zile zenye unafaa uende kwa field.
Ni zile Kweli.
Hizi za job za ofisi siku hizi ni rare sana.
Zimekuwa less manze.
Sana.
Lazima ujitume.
Juu hata ukipata msee amesoma, tuseme atakuwa amesoma, yes. Akienda kutafuta job, hawezi pata hiyo ofisi. Atapelekwa wapi? Kwa field.
Kweli.
Wewe ndo kama yeye ni amesomea electrician, atapelekwa kwa field. Wewe ndo fanye hiyo. Hawezi kaa kwa ofisi ya kwa sijui ana manage vitu kaa hizo nini. Yeye lazima apelekwe kwa ofisi. Sasa unapatanga siku hizi job yenye ziko lazima msee aende kwa field. Na hizo ndo ziko mingi sana.
Na By the way, unajua jobs ofisi sasa ni less.
Ni less. Alafu Unajua ziko less aje?
Very less.
Wenye wako hapo wadai kutoka.
By the way, wanapeana connection msee.
Mjamaa kuna 80 years, 70, bado tu ako tu pale pale kwa ofisi, jo.
Manze, kani nimeona Museveni bana.
Bana.
Museveni kumbe ako 81.
Si ndio? Si aliamacha tu na wameachana na nani?
Na Raila na 1 year.
Na 1 year. I think wanatoshana, Oburu amemwacha na 1, si ndio? Ndio ako 82. Ama wana share. Oburu alikuwa 80.
Na Raila alidedi akiwa 80. Oburu alikuwa? Oburu ako 82.
Alikuwa 81 hiyo time.
Sasa ako 82.
Sasa inamaanisha this year ako 82.
Akivuka hii. Na Museveni manze.
Museveni si pia ako 81, anasukuma sukuma.
Mimi unajua kitu imenibo. Museveni, hebu imagine jamaa ako 81.
Na amekaza.
Na unajua mtu sasa ako 81 years ni mtu hata kureason hakuna. Na bado anasema ati yo apewe hiyo, apewe last chance, kuna project bado hajamaliza. Bado jamaa nimeshangaa amerule for 40 something years.
More, 40, 40, ilikuwa 40 what?
40. Sasa yenyewe nini basi ni project gani hajadu?
Hao unajua acha tupige hili nini ya, tuongelee hao kwanza before turudi kwa topic. Unajua hii shida yao ya wadosi nini? Hawa jamaa kisha kwa ofisi. Ile do hukuanga tamu mbaya sana.
Sana.
Juu hata wewe kwa sasa hivi ukipewa hiyo cheo, hata tuseme hata tuache hiyo ya president, ukipewa tu MCA.
Buda inakuwaga sweet.
Ukule hiyo do MCA, bado do za projects zinakaa. Unapasua unazikatakata hapo.
Kweli.
Hiyo do ni tamu si hata wewe utataka kutoka hapo.
But kitu unajua inakuwaga funny ni, okay, ni tamu ndio, but ni very short.
Ni very
Very short. Unajua hizi 5 years msee.
Zukimbia.
Na zi ukimbia mbaya. Sasa unadhani hata hawa jamaa sasa wako na wasiwasi aje?
Mbaya sana. Na ndio jua hii do ni tamu.
Wenye deliver.
Unakumbuka Gachagua akilia akitolewa kwa depa?
Si ndio?
Hadi jamaa akakuwa hadi msick for kutoka nowhere, jamaa akakuwa tu mgonjwa.
True that.
Ndio nakwambia hizi hawa sasa hawezi achilianga hizo viti.
Yeah, so Kim, unajua tukiangalia hii topic yetu by the way, kuna watu wanasuffer hapa nje in the name of kusearch wapate their daily living, si ndio?
riziki,
Yeah, so kuna job kama log workers, unaona? Kuna log workers, kuna commercial fishing. Bana mi unaona hii kwa commercial fishing. Nishaicheki jamaa wana fish katikati ya ocean ama tuseme katikati ya Indian nini, Lake Victoria ama any lake. Hao jamaa wanarushaga neti, watarusha neti for kitu kama half an kilometer. Sawa. Then kuna jamaa ana dive ndani ya hiyo maji.
Ndani.
Anaenda kuspread ile net. Unaona? So hiyo ni risky msee juu pale chini ya unajua chini ya maji hujui nini ziko huko chini.
Mbaya sana. Siku hizi tulionyeshwa ati kuna wanyama tofauti, hata wengine hata tujui zilitokanga wapi. Ziko mingi sana. Alafu ndio jue tena hii kitu ni risk. Wale jamaa boti yenye wanatumianga pale ni zile kadogo. Na mzigo yenye wanatoa samaki Ni mingi hata hiyo kitu inaweza sink.
Ni mingi.
Alafu tena unakumbukanga wakienda, unajua wanaendanga mostly saa 10 ya usiku hapo.
Jamaa.
Unakumbuka venye saa 10 hiyo baridi alafu hiyo wave.
Manze.
Maji unajua hapo saa ile inachezanga Inakujanga na upepo ingine inapiganga mbaya sana.
Hauna say.
So na maisha, alafu pia wana safety. Hakuna wenye wako labda kando yao wanaweza wasaidia.
Hakuna.
So unajua hiyo hiyo pepo ikikuja.
Boat ikilemewa na hiyo wave.
Hivyo ndo ime
Ni hivyo. Na by the way unajua huwezi dufu. Juu fishing ina taking place katikati ya katikati ya lake ama katikati ya ocean, unaona?
Katika, huwezi Sasa wewe unaambia hatuwezi swim mpaka to the end.
Ai manze, huwezi.
Kitu ya kwanza, hiyo baridi itakukata, itakumaliza.
Hata hiyo distance. Juu hauna hiyo gas.
Hata hiyo distance huwezi cover. Sasa unapata watu wengine hufanyanga kazi zingine lakini ni risk.
Bana.
In the name of searching.
Na manze wanaume wanafai kuheshimiwa.
Mbaya sana.
Unajua most hata hizi job ni wanaume wanazifanyaga.
Kweli.
Hata jamaa ameacha familia yake, alafu ikifika kitu saa 6 hapo, wajamaa wanaanza safari. Wanaenda fishing. Na inakuwaga risky. Juu jamaa wamejitolea, hawajui nini wanaenda kupatana nayo. Sometimes unajua wanashikaga fish yenye ni big hata inalemea hadi boat. Wana fight nayo tangu hata
Nazionanga hizo mavideo kwanza niliona fish bana inatoshana, imeshinda hata binadamu mwenyewe. Inabebwa sijui na watu watano.
Kweli.
Sasa unapata kama hiyo, tuniambie wewe umeenda na ile boat kadogo.
Manze.
Sio hiyo weight hata na nyinyi pia plus na hiyo weight ya hiyo samaki. Hata haiwezi balance. So unapatanga watu wanafaa ikuwe na wa taking security. Alafu vejo watu wa fishing kwanza. Wakiendanga pale lazima wajue nini yenye wanatumia hiyo boat.
Wakuwe safe.
Labda wachukue ile large ama wakienda na hiyo kadogo, waende watu less, kiasi ndio ibalance hiyo weight. Alafu sasa Kolo kuna job ingine hapa, construction.
Eh, Kwanza mimi nimeitoka tu saa hii, saa hii.
By the way, iko kwa hii list.
Ndio niingie show.
Oh, unafanya construction.
Eh, buda, hiyo ni mbaya.
Hebu kwanza bonga na wazee pale. Kwanza watupige tu support utoke kwa hii job ngumu.
Bana jo, so, majamaa si nipige hadi support bana, nitoke kwa hii construction. Itanimaliza bana. Jo bana. Ona hata mkono hata sasa huwezi shika mama.
Nimesikia ukisema hapo hivyo ati mafuta hata ukipaka unaweza paka lotion yote na bado
Bana, sasa hata nikiingiza kwa iishe na bado mkono ni rough jo. Hata ukiingiza kwa ile supu ya matumbo, unajua vile uko na mafuta. Bado hata mkono itoshi bana.
Bado itoshi mboga.
Jamaa mtu support jo tutoke chini.
Kweli manze.
Kwa leo unajua construction
Is the hardest to dangerous work.
Dangerous na bado ni the hardest penye umesema.
Kweli.
Juu unapatanga kama hiyo penye nilikuwa. Jamaa si ngazi wamefunga na kamba msee.
Hey.
Na saa hizo inafika fifth. Na mchanga inafaa ifike hapo fifth.
Lakini sina prefer, ina prefer but they most wanatumiaga kamba. Juu msumari, unajua msumari inaweza achilia. Kamba tangu iachilie ni hard.
Lakini sasa saa basi kama ni msumari taachilia, si wapige msumari alafu afunge na kamba. Unajua safety ya msee inakuanga muhimu sana.
Ina matter.
Ina matanga sana hata kushinda hata hiyo kazi anafanya. So hata maforeman kwa makampuni kwa hizo construction site wanafaa kuangaliange safety ya msee. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Juu iko kwa mkono yao.
Kweli.
Unajua yule msee akidunda, akitoka huko juu adunde, unajua hiyo site yote inafungwa.
Kweli.
So kabla wa prevent site kufungwa, wafanye wase aze kwa safety, wakuwe na helmet wamevaa pale.
Kweli.
Zile inaitwaje? Reflect hiyo
Hizo reflector za kuonyesha msee anapiga shughuli hapo.
Ako kwa site.
Lakini unajua hiyo shughuli by the way inakuwaga hard sana. Mimi sionaga mjamaa ameenda mjengo na kitu inakuwaga mbaya sana ukienda mjengo na hujakula msee.
Mbaya sana. Hiyo itakufanya mbaya sana.
Hiyo unaweza ona siku mrefu jamaa.
Kwanza
Kuna siku mimi nimepita base fulani. By the way, mjengo ilikuwa inafanyika place nilikuwa naishi sawa. So mi kuna time nimekuwa tu idle, yani nimekosa shughuli, nikasema wacha niangalie vile hawa jamaa upiga job. Bana wala jamaa, kuna ule msee anakoroga na ile time kuna ile, okay, kuna ile mashini inakoroga Yeah, ile ina rotate hivi.
Ile na mix. hiyo,
Kuna msee anarusha mchanga hapo, kuna msee anarusha kokoto, kuna msee anarusha maji.
maji pia hapo.
So by the time nilikuwa naenda kuangalia wase, kuna mzee alikuja kuuliza job. Mzae akapata job. Sawa, after kupata job akaambiwa, jue mzae, we ni mzee, hauna nguvu sana, we chukua part ya kurusha maji, kumwaga, kubalance maji kwa ile kitu.
Hiyo maji,
So unajua kokoto ikimwagwa, mchanga imwagwe na simiti imwagwe.
Maji inafuata.
So maji inafaa inafuata. Yani unamwaga tu maji.
Continuously, ndio hiyo kitu isikauke pia. Inakuanga hivyo.
So ule mzae alimwaganga maji karibu raundi 8 msee. Ikakuwa ni ule mzae sama nimeona hey, power yake imeanza kuisha. Jamaa alilemewaga msee.
Watu dunda. Kuna
Sasa hebu nilikuwa na imagine kama tu kumwaga maji na hata si distance refu. Sasa what if kumwaga ile kokoto ama simiti inakuwaje?
Wacha hata sasa kumwaga hiyo. Ushapewa, umeenda kutafuta, ukapata kila mtu ashapewa mboka. Sasa mboka yenye sasa mboka yenye jua sasa ndio umekuja mwisho, unaambiwa ngaje?
Mjengo.
Tunataka simiti 10 huko fifth floor. Wewe niambie 50 kg, simiti ziko nga 50 kg hii, achana na hii, kuna hii ingine ya nini ya kuweka tarazo hii ya floor. Achana na hiyo ni Simiti hiyo original sasa hii.
Simiti yenyewe.
Simba Cement. Bana hii kitu kwa huku maliza. Bado Fifth floor hiyo ni stairs unapanda kolo, piga hiyo hesabu.
Inakuwa mzito.
Uko na 50 kg umebeba kwa mgongo. Hizi upatangi msee.
Na hata ukiwa na bibi, ukiwa na bibi kwa nyumba una perform kweli.
Inakumaliza nguvu mbaya sana. Hiyo siku hata unaenda tu kama umelala. Wallahi. Bana watu wanafanya kazi msee. Kama wewe mnafaa mtembee ma viewers wetu. Tembea siku moja,
Manze mnafaa kutupiga support Shim atoke kwa hii mzigo anafanya msee.
Bana.
Hebu niambie Shim, tunapiga naye vida hapa. Manze una confirm after 24 hours unapata 2 views mjamaa.
Bana.
Yangu na yake na kameramani.
Bana.
Si fiti manze.
Jo. Jo bana.
Tupigeni subscription, tusonge muview. Ndo Shim pia atoke kwa hizi ngori. Shim manze amekuja kunitafuta tukam tupige show.
Kweli. Jo.
Jamaa ananiambia amepaka mafuta hadi sasa imeisha. Mkono bado ni rough.
Bana lotion Mkono hata imekataa kwa kunini bana, kwa soft.
Unaona? Yeah, manze. Wase wa kam. By the way, unajua kuna allegations zenye nimekuwa nikisikia ati mjengo kuna kuwaga na siri.
Kweli.
So foundation before ianze ama tuseme hata Building isha grow grow, kuna sacrifice zifanyika.
Azinaje? Kuget.
Before nyumba ijengwe kuna sacrifice zifanywa.
Aje sasa?
Si wewe ndo unafanya hiyo shughuli. Okay, ni allegation mimi nilisikia. Kuna video nimeona pale hivyo, kuna jamaa pia ni construction worker pia alipatikana kwa street, alienda kushare story yake kwa msee fulani.
Kweli.
So ulikuwa na watch hiyo show, nika watch, nika take time yangu, nikaona everything. Huyu jamaa alikuwa anasema mjengo kwa mjengo most zenye huwa zinafanyika kuna kuwaga na lazima mtu adedi kwa hiyo nini, kwa hiyo mjengo.
By the way, nishasikianga mastori kama hizo, sijui msee alipata kwa
No. Jamaa ametoka labda mbao imesetiwa vibaya knowingly.
Kolo kwanza fanya nikakumbuka, unakumbuka Talanta ikijengwa? Talanta Stadium.
Yeah.
Siku na wenye walipatikana wamekufa hapo wa construction nini?
Workers.
Ah, ma workers. Walikuwa sijui ni watatu ama wangapi. Walipatikana wasee alafu wakikuwa ndani ya drum.
Si unaona? Sasa sikia, unaona huyu jamaa alisikia story yake. Wacha tu ni share juu maybe mjaisikia hii story ama mnaweza tamani kusikia, si ndio? So kuna huyu boys alipatikana kwa street, alienda kushare story yake. Huyu jamaa alikuwa anasema ametafuta after vile alimaliza form 4. Jamaa ametafuta job mpaka ikakuwa ni kutafuta hii job imekuwa job.
Imekuwa kazi tena.
So the only option alikuwa nayo ni hizi kutembea kwa ma place kutafuta ka kuna space ya mjengo afanye. But aliwahi. So place yenye ilikuwa ni kubeba sijui yake ilikuwa ni kuchota maji. Sasa maji unakujia ground, unaenda nayo mpaka juu.
Ground kupeleka juu.
Na place hii maji inachotwa ni kisima.
Kweli.
So ni borehole, unachota maji huko chini. Na hiyo maji kuna vile haina ile kitu ya ku Unavuruta kamba.
Unavuta ile kamba ile. Kweli.
So hiyo siku amesema ameenda hapo hivyo manzee, ikakuwa ni anachota maji, akapata hapo hivyo, si unajua hapo tu hiyo borehole ijajengwa fiti. Ni mambao zimewekwa. Jamaa manzee akajaribu kuvuta maji, the moment ile alikuwa anavuta ile mtungi inafika juu bana, zile mbao zilivunjika na akarudi na ile maji ndani.
Eish.
Akang'ang'ana akatoka. So hiyo time ati alikuwa naitana, unajua sauti haiwezi sikika. Uko ndani ya Kibati unajua pia ni mtu alikuwa anajua kuswim, so ana float.
Uko ndani ya huko.
So anajaribu kuitana na the moment alikuwa anaitana hakuna mtu alikuwa anamsikia. Akang'ang'ana akajitoa kwa hiyo maji. So after hapo hivyo akapanda juu kwambia foreman kenye imemfanyikia, ule mfundi wake, si foreman, ule fundi mwenye alikuwa amempatia job. Ati manzee, oh, sijui ameanguka kwa maji nini nini. Foreman hakumsikiza. Yaani huo fundi wake, hakumsikiza, alianza kumgombanisha, oh sijui nini nini, oh sijui sa unajua ile time alitoka pale ilikuwa too late design.
Fundi wake.
Kuna wasee wenye walikuwa shamaliza job zao.
Ni ile majioni jioni
ile majioni, so kuna wasee wenye wanajipea off wanaenda shughuli zao. Sawa. So after hapo jamaa alipatiwa ati sijui shughuli ingine ndio ijaze do yake. Alipewa shughuli sijui ya kuvuta mambao zingine na mali amepewa ni kwa edge. Sawa. Na mali pia amekanyaga ni mbao. Sawa. So huyu jamaa alikuwa anasema hiyo siku manzeni yeye alikuwa na fire peanwe kwa hiyo sacrifice.
Hiyo nani kweli?
So ile time alikuwa anavuta hizo mbao tena ile mbao manzee unasikiaga ilivunjika. Hiyo ni mara amebatika mara mbili.
Mara mbili.
Unaona? So the moment ile mbao ilivunjikaga alipata chuma hizi, ushaona hizi macolon, sijui zinaitwa colon.
Colon nazijua.
Hizo za kando, kumbe kuna yenye ilimshikiliaga nguo hapa hivi kwa kiuno. So unajua ameshikilia kiuno plus na belt. Na imagine alikuwa anasema hata fundi mwenyewe hakuwahi ongea, hakuwahi kuja hata kumuokolea.
Hey.
The moment aling'ang'ana akajitoa kwa hiyo colon hivi, aliendaga home mpaka hata ile do yenye alifanyia kazi hakutaka.
Ay, hiyo ni mbaya.
By the way, vitu zinafanyikaga hapa nje. Ukiona msee ame raise building imegrow mpaka nini, lazima kuna kuwaga na kitu imehappen.
Hiyo ni kweli, Hiyo nani kweli.
Ndio.
Hiyo nani I think juu hata unasikia hiyo hata ile Atalanta kuna zingine pia unasikia mtu ali jamali unapata ngine hata unaangukanga tu.
Hapa hivi nje by the way, wanaume wanahangaika msee. Na ukiangalia hata hizi job most zenye zinakuwa risky ni wanaume wanazidu.
Kweli.
At long last ukirudi pale hivyo manzee unasikia familia, oh, una mara ati una provide less. But wewe unadhani shughuli kama okay hiyo construction workers, Unadhani do yenye msee ulipwa ndo inafaa na hiyo job anadu?
Hata haiko worth it. Kusema kweli haiko worth it. Juu tu ukiangalia sasa, tuseme fundi analipwa 12 1200 per day.
1200 per day.
1200. Alafu mtu wa mkono analipwa 600, nusu ya
Kwa hivyo sasa shughuli ya mtu wa mkono ni nini?
Sasa unajua sasa shughuli wacha nikwambie kitu ingine hapa Kolo. Unaona kwa site, bila mtu wa mkono, site haiwezi endelea, kazi haiwezi fanyika. Mtu wa mkono ndiye ameshikilia kazi, role big sana kwa site.
Kwa hivyo fundi yeye ni kukucontrol tu.
Yes, ni
Anakuambia wewe fanya hivi.
Anakuambia enda ulete maji, enda ulete simiti, enda ulete mchanga, koroga, mpandishie. Yeye kazi yake si ni kunini tu. Yeye sasa Control tu,
Yeye ni kukucontrol tu, bora tu shughuli yenye iko hapo.
Sasa ndo nakwambia ati kwa site mtu wa muhimu sana ni Naenda napewa dola sana.
Ni mtu wa mkono, si ndio? Naenda nanyanyaswa. Lakini sawa tu, unajua ishakuwa hivyo, ishakuwa hivyo. So by the way, unajua hizi kazi hard ziko most. Na naona hapa hivi kuna oil and gas workers, rig workers.
Hiyo mbaya, hiyo Hiyo sasa ni mbaya.
Hiyo sasa ndio inakuwa deadly. Juu manze unafanya kazi pale kwa petrol. Sasa nyinyi ndio mnaimake. But then nishaonaga video fulani, documentary. Si oil ina nini Nigeria. Bana wala wasee. Unasikia place hata mafuta inatengenezwa ni distance bigi sana na place residential area.
Je, fai kwa karibu na
Si unajua tu mafuta, yani hata tu harufu tu.
Harufu.
Petrol ile strong, ile pure. Harufu tu. Unakumbuka ile kuna kwaga incident fulani ilifanyikaga hapa hapa tu Kenya. Ile time wase waliunguaga na ile
Ile ni ya lori
ile trailer ilikuwa imebeba mafuta tu, wase wameenda kuchota. So hebu imagine, hiyo ni harufu tu ilikuwa inachoma watu. Hebu imagine place hiyo mafuta inajengwa.
Hiyo ni risk jo.
Very risk.
Juu unapatanga kwanza pale hiyo kwanza hiyo unajua pale inamekiwa kuna magasi zinatolewa kwanza.
Ma chemicals,
Chemicals ziko pale mingi. Juu hapo ndo sasa inafanywa, yani product zote inafanywa hapo ndio ichukuliwe iende pesa sasa
Inafanywa hapo, iende kutumika.
Iende kutumika. Juu pale wale majamaa wanafanga kuna vitu yenye wanafaa wakuenge nazo, protective clothes, vitu kaa hizo.
Kweli.
Unapata msee anafanya hiyo kazi kama hiyo, jamaa hata hajavaa mask, ana hata hizo nguo za gloves. Na unajua pale ni chemicals anashika. Juu unajua hiyo time hiyo nini ikitengenezwa, the more inachemka hivyo, si ni hiyo gasi zenye zinatoka hapo.
Na unajua hapo hata unajua hapo hata kiberiti hata ifaigi.
Hizo ma chemicals
Nishaonanga documentary yase. Kuna wajamaa walienda pale hivyo, ni vile tu nimesahau nayo channel yao. Kuna wase walienda kuinvestigate vile mafuta hiyo inatengenezwa. Bana pale ni place hata bana, hata tu ukipatikana na kiberiti mjamaa, umelose life ya wase wengi sana.
Mbaya sana. Jio
Nilo juu ilikuwa ni crude oil. Si pure. Na ndio ilikuwa, yani ulikuwa msituni.
Hiyo sasa ndio strong hata kushinda hiyo hii ingine.
Hiyo crude oil.
Ni sasa hii hata ukienda tu na moshi ya cigarette tu, hata hujafika hata kwa hiyo hapo
Surrounding.
Uko tu some, let's say some Uvute fegi.
distance tu kafe. Ai, ai, umeharibu kila kitu.
Si ni hivyo tu, watu wamekufa tu hivyo kabaridi. Juu sasa kama ile hiyo for example hiyo explosion ile ya trailer.
Bana, ile ilikuwa mbaya mjamaa.
Wanaungua.
Ilikuwa Nakuru ama ilikuwa nini?
Niambie sasa.
Nakuru.
Iliangukanga tu, sijui ilikuwa ni area gani, Nakuru ama wapi?
But zimekuwaga zikifanyika most sana. So hebu imagine tu kama ile ni ile tu gari but ilichomaga watu wengi.
Inafanyikanga most sana.
Na what if sasa mali msee anafanya job kwa place mafuta tu, hao jamaa wanatengeneza mafuta ama watawacha hiyo gas.
Kwanza Ushaona venye wakitoka nje wakishamaliza. Jamaa tu hujui huyu ni nani, huyu ni nani. Mafuta oil kila Mahali.
kila mahali.
Sura hata hiyo ni macho tu ndo naona.
Ah, bana, hao jamaa inakuwaga hiyo job inakuwaga risk sana.
Hata Wanapitianga. I think hao jamaa kama hao ndio wanafaa walipwe do mingi sana.
Kweli.
Juu kwanza huyo jamaa kitu ya kwanza na risk life yake. Alafu tena kutengeneza hiyo nini ni ngumu sana.
Kweli.
Kutengeneza hiyo stuff inakuanga very hard.
Kweli.
Na inahitaji watu, ni process mbaya sana.
Process,
So I think watu kama hao Hao ndo nafaa kuwa wanalipwa Do mbaya sana.
Wanafai kuwa na do sana. Na hata kuna job fulani pia, mining, msee.
Hiyo sasa ndo mbaya.
Na jamaa, bana, lakini hizo job
Ile ifanyikanga sijui wapi.
Migori.
Sijui ni Migori ile
Ile yenye landslide nini iliporomoka nao pupu na ikawazika.
Ah, hiyo kwanga mbaya juu unapatanga wale si wanachimbanga. Sasa wanaenda
Jamaa, unachimba sasa unaenda unazitafutaga hizi Lakini bana.
hizo Magold nini nini bana. Wewe unapatanga pale imechimbwa sasa inakakaa nyumba, lakini juu sasa imefunika.
Sasa we unajua we uko chini alafu kuna rock imekufunika hivi. So anything can happen if kama hii land, hii udongo hii soil imekuzuia, kama inaweza kuwa ni weak, msee, wewe unazikwa hapo.
Jo. Alafu nishaonanga nini zenye unashikilianga nazo ati ndio hiyo nini si slide Bana, pila hata iko strong, hata mkono wangu ni big.
Hizo mapila. Wanaekeleaga mawe sometimes pia.
Jamaa wale wasee bana Kolo, mi hata sijui wanasurvivingiaje. Kitu ya kwanza pale unajua ndani oxygen.
Hewa.
Alafu tena hiyo joto yenye huko hapo chini wewe.
Pia.
Hiyo kuanga mbaya sana. Alafu unapata yule jamaa anatumia ile nguvu anatumia kuchimba hiyo nini. Unajua pia si pia yenye utasema tu unaenda tu kuchimba hivi gold inatoka.
Kweli.
Lazima pia unaweza chimba hata ka distance ka fulani ndio upate hiyo gold. Si hata unachimba hapo umepata, unachimba.
Maybe Hata mnaweza kuwa umepata zingine hapo karibu, but sasa juu umeona ziko hapo, so mnaendelea kusonga mkitafuta zingine.
Ipatikane rahisi.
So the more mnaendelea kuenda, the more hii nini inakuwa weak.
Zingine.
So anytime shit ikihappen tu manze, unajua mnazikwa mnyi mkiwa
Inakuwa weak, Nyi wote. Na hizo stories zimekuanga most sana. Watu wengi wamededi by the way kwa hiyo stuff ya ya mining.
Inakuwaga painful juu ule jamaa hakuna vile mnaweza mtoa pale ule msee. The only thing mnaweza fanya tu mseme tu wenyewe huyu jamaa mlimzika tu hivyo simple na story inaishia hapo.
Aya, alafu tena kenye huu uma tena sasa ni Koloi. Unapata ngaa jamaa do haifiki.
By the way, nikuulize, unajua kuna kitu nimekuja, hata umefanya vizuri kusema hiyo. Msee ana mine gold na msee mwenye sasa seller mwenyewe mwenye sasa ushaiona mwenye anauza jewelry sasa. Ase life yao ni difference.
Mbaya sana.
Yule jamaa mwenye ana mine Ana work hard, anafanya nini, but life yake ako stagnant, yani design
mbali sana. Ya songangi yako tu hapo. Juu unapata huyu jamaa ana mine, anatumia nguvu.
Energy.
Bado Ana risk tena life yake na tena yani kuna vitu mingi ana protect hizo vitu za protective clothes.
Ana risk life. Hayuko sure kama atarudi, unaona?
Na pia yuko sure kama atatoka hapo ndani.
Kweli.
Sasa unapata huyu jamaa anang'ang'ana anang'ang'ana apate gold hizo
Alafu aende iuze bei ya chini.
Alafu tena mmoja anauzia
Amnyanyase, afanye nini?
Anamnyanyasa, anampea do kiasi ama wengine hata wapewangi.
Manze.
Ushapata kuna ile time yenye sasa serikali ilikuwa imezichukua hizo manini, hizo ma gold after mining, watu kumine, ati naenda kuuza. Si do hadi walikaa sijui ni Sijui ilikuwa ni 2 months do haiko.
Ilikosa. Hey, buda.
Do ijakaa mse.
Ah, hiyo ni
Niambie, huyu jamaa ameenda huko kachimba jo, anajua hapa amekafunga. Alafu anakatuma Bana, mapromise tu itakuja, do itakam.
Mapromise.
Alafu tena kitu ingine Kolo, hiyo do kam sasa, tuseme sasa imekam, lakini kamangi exact amount yenye ilitolewa na dosi.
Kweli.
Inafika, inatoka kwa dosi, Inakatwa.
Imenyongwa nyongwa.
Ikiteremka inakatwa. Sasa unapata ikifikanga pale chini, ule jamaa hata do yenye anapata juu.
Na that's why unapata life ya jamaa pia si ati wako sawa. Juu do the once do unajua umechelewa, unajua inakuweka kwa madeni. So ile do hata ikikam unalipa madeni ni maisha hii.
Oh, imesha hivyo.
Hivyo, eh.
Wacha hata hivyo. Tuseme hujalipwa hii ya last month. Hii ya month tena umeenda kuchimba pale.
Umegongana.
Accident ifanyike, hata una do ya kwenda nao usi.
Manze.
Juu ile do ya last hata ukupewa ungejipanga na at least ukasave ka kiasi wenye hata emergency kifanyika unaweza enda. Sasa wewe hata ile ya last hujalipwa hii bado ndio hii hata hauko sure pia unafanya tu, lakini pia hauko sure na uko 50-50 jo.
Hauna. 50-50,
So mimi nasemanga ama au wenye tumeaja construction workers, hao watu wa crude oil au manufacture mafuta na hao watu wase wa nini, au wa mining bana, wase muhimu sana.
Watu wanateseka
Alafu kuna hii ingine Kolo umesahau. Asi wanafanya kwa factory.
Sasa wale tuseme kitu kama kutengeneza magari, vitu nini, hizi mashine, kutengeneza mashine.
Hawa pia wanahangaika.
Hao pia wako at risk.
Aje?
Ushaisikia msee alika mashine ilimkata mkono?
By the way, wenye wana operate machines.
Kuna jamaa bana
By the way, kuna jamaa shai kuja kaa ana hii mkono hii, ame waste time. Yani kuna kile unafaa kurusha pale with time.
Unajua, Sasa unapatanga kuna mwingine alikuja hizi aziko.
Unaona?
Mashini ilifinya zikakatika yote. Alafu unapata hao majamaa wapata hata compensation. Yaani ile yenye mzee hata anapeza pelekwa hosi.
Manze.
Tena huyu jamaa ameumia, badala ya kampuni mpeleke hosi, tena anatoa do kwa mfuko. Anaingia anajitibu naye.
Ndio alienda ajitibu.
Bana hao jamaa wafanyangi fiti bana.
Lakini pia unajua kuna job by the job zenye ni risky, hata tuseme tu karibu zote, hata mapolisi wako at risk.
Hata mapolisi wako hata madere.
Kwanza mapolisi wako at risk sana juu. Hebu niambie wewe, order imetoka enda base fulani, enda ushike mwizi fulani ako na
Ako na bunduki.
Wewe uko na family, uko na
Uko na
responsibility kaa zote. Ule mwizi anajua yenyewe akipatikana ana anything to lose.
Yeah, ana nothing to lose.
So ni jamaa hata we polisi ukikaa maana kushanda msee na shughuli inaisha.
Yeye ni katambe kakuje kakuje. Piga batting hapo unabaki uende sasa.
Juu ule jamaa the only thing ana fight for ni life yake.
Life ya, by the way.
So akona chance yoyote ya kufanyia anything shit ndio kuacha.
Na kunaga kitu mbaya kama mtu ana fight for life yake kole.
Ai, jamaa anafanya shughuli.
Anaweza huyo jamaa anaweza fanya kitu anything ndio tu survive.
Si unaona?
Kama ile nishaona hizi manini za Vietnam hizo akienda sijui nini mission nini.
Wakienda operation.
Bana jamaa sasa amebaki. Yeye sasa amesurroundiwa. Sasa unajua amebaki peke yake sasa. Jamaa inabidi tu ang'ang'ane.
Si ndio?
Visu zinatembea. Visu zinatembea hapo mbaya.
Labda hata umeishiwa na risasi.
Sasa kwanza ushaipata hakuna kitu mbaya.
Enemies bado ni wengi.
Ume aim alafu unafinya trigger juu hakuna risasi toki.
Trigger. Risasi ziliisha na ujui.
Ule jamaa kupiga risasi sure bet. Anaacha tu mashimo kwa nini yako.
Manze by the way watu wanafanya job most sana.
Kila mtu mimi niseme tu apart from watu wa ofisi, hawa watu wengine wote kwanza kwa mahasla wengine wenye wanafanya kwa field work wote wako at risk.
But hata sex workers wako at risk.
Mbaya sana. Juu pale unaweza pata HIV. Bado unaweza pata magonjwa ziko mingi sana.
Na alafu unajua client pia wanakuja tofauti, kuna watu wamebeba vitu tofauti, unaona? So uko at risk pia wewe.
Huwezi jua. Usikie na BNB watu wanauliwa.
But by the way hata watu wanauliwa, unaona?
Acha hata hivyo. Unajua hata ako risk. Mtu wake pia anaweza mpata hapo.
Na hata tumesahau boda boda pia ako at risk.
Hiyo pia ni risk jo.
Juu unaweza pata clients hapa juzi tumekuwa kuwa na hizi, unasikia boda boda ameenda delivery, mara oh sijui dereva sijui ati sijui amefanywa nini.
Amepigwa, ameuliwa. Wengine wanaibua kipizi, wengine jamaa kuna last year jamaa ameibiwa iPhone 16 ba 17 kwanza.
iPhone sijui. Bana,
Hiyo mpya bana ile imeenda hivyo.
Na Samsung sijui S24 Ultra, unaona? So but the job zetu tunafanya hapa nje, tunafai kujua ni risk. Wacha nisome tu juu ya time.
Wacha kwanza niseme hii. Hata mabouncer wa club pia wanakuanga at risk.
Wako at risk.
Kuna mwingine alipigwa kidevu hapa pale Mirema wewe. Anajaribu kushika mlevi saa hizo zake zimemnice. Kidevu katembea. So useme in short every work iko on.
Ziko, by the way, labda tu tuseme na by the way hakuna kazi rahisi.
Kama wewe hufanyi kazi kwa ofisi, hakuna hata kwa hiyo ofisi bado tu I think ni ngori. Huwezi niambia.
Sasa sikia list ya job zenye ni hard. Okay, wacha tu list yenye leo tulikuwa tumekuja nazo show ni logging workers, unaona?
Yeah.
Hiyo ni riski pia. Commercial fishing ni riski, unaona?
Bado ni risk, risk jo.
Kuna mining workers ni riski, kuna construction iko hapa, kuna oil and gas rig workers, kuna roofers by the way.
Kweli kweli.
Hawa si wenye unapata mjamaa umeitwa manze ujenge hata roof ya Times Tower, the tallest building in Kenya msee.
Bana, Jo, unajua huko
We uko pale hivyo juu manze, hey, ukiangalia chini ni hivyo.
hiyo unajua ukislip tu kidogo tu hivi. Oh, umeenda ni hivyo ndo umeenda.
Kuna deep sea divers.
Hao kwanza sasa ndio sasa.
Unaona sasa wala jamaa wanaendaga huko chini kufanya investigation. What if gas
Kama ile kesi ya ule uliona ile kesi yenye ule madam alianguka na mtoi kwa gari.
ile Likoni. Si unaona shughuli kaya hawa.
Likoni.
Hujui nini unaenda kupatana nao huko chini.
Kweli.
Na unajua kuna kitu nilikujaga kunotice, unaona hii dunia. Okay, si tuko kwa land.
Kuna mabazenga wetu. Unajua pale kwa maji pia kuna mabazu.
Kuna kusema hapo.
wenye Kitu yote kiingianga kwa maji pia wako rada, wanakuja kuconfirm ni nini.
kweli,
So unaona ukiwa diver ujui nini unaenda kupatana nao huko down, si ndio?
Unaweza dive upate shark ilifungua mdomo inataka kumeza maji bana.
Manze, Kuna waste collectors by the way, unajua ujui kenye unapatana nao kwa hizo garbage, unaona? Kuna List ni ngori.
List ni ngori.
Weka umekuwa kwa hizo position unajua vile ni noma. Kuna waste collector nimesema, kuna agricultural workers, farm and lumbers, unaona?
Kwanza hiyo juu ni risk. Hiyo nayo najua inakuja kwa risk juu ya chemical hao sio hutumia kwa farming. Unajua ile kuna wenye wajuangi, unaendeleza pale kuspray nini, lakini unajua lazima uspray according to direction ya wind vile inaenda. Sasa ukispray wind inakuja huku, wewe umesimama huku na unaspray.
Inaweza kuaffect.
Sasa inakurudi huku na hujavaa mask.
Fanye mbaya.
Inakuingia kwa mapua.
Na bado unajua unaweza kuona lima pale hivyo, labda kuna cobra fulani tu inakungoja.
Kinakunyeme, kinakuuma, bite.
Si ndio? Alafu tuko na nini? Tuko na bodaboda. Hiyo yenye tumebongea last.
Tulishasema bado.
Hizo ndo kazi zenye si tunajua ni Alafu Kim, ushaiona hizi nini?
List ni mingi jo.
Hizi booster, hizi inaitwaga aje?
Hizi za network.
Hizo. So kuna the tallest one. Sijui inakuwa ni nchi gani?
Ile sasa ndio huchukuanga network sijui zote ile.
Za satellite. So inakuwaga nchi fulani, sijui inakuwaga ni nchi gani. So kuna time nilikuwa na scroll pale pale hivyo Facebook. Nikacheki kampuni fulani ime offer a job for a person who can manage to go and repair the tower, inaitwa tower. So hiyo tower ilikuwa refu design, hakuna tower yoyote refu kushinda hiyo.
Oh, ile yenye ufikanga unapita hadi cloud.
Inakaribia. So kuna hiyo kampuni ilikuwa ina advertise mse mwenye anaweza taka job aende afanye repair kwa hiyo stuff. Na kuna mse alikuwa na anaweza kubali kwenda kufanya. Unaona? So hiyo kitu, hii kitu ilikuwa inasemekana mwenye atakubali kwenda kufanya repair kwa hiyo stuff analipwa pesa yoyote anataka. But hakuna mse yoyote alikuwa anajitokeza. Since kwa nini? Ni ku risk life.
Hapo ni risk juu.
Si ndio?